Hii ni TBC Habari. Kwanza muhtasari. Mwenyekiti wa TPSF na wenzake wanne mbaroni kwa madai ya ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni 54. TAKUKURU mkoani Lindi yawatia mbaroni viongozi 50 wa vyama vya msingi vya ushirika 13 kwa kutolipa fedha za wakulima. Serikali kuendelea kuishawishi kampuni ya IPTL kuilipa benki ya Standard Chartered ya Hong Kong. Uingereza na Umoja wa Ulaya wafikia makubaliano mapya ya Uingereza kujitoa EU. Na katika michezo na burudani, Watanzania waombwa kuiombea Taifa Stars kuikabili Sudan kesho. Wasomaji wako usiku huu ni Flora Mwano na Enoch Bugane.
Naam, bila shaka umekuwa na siku njema mtazamaji wa TBC1, hujambo na karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Enoch Bwigane nikishirikiana na Flora Mwano, lakini pia tutakuwa na mkalimani wa lugha ya alama Protas Mwalongo.
Na mtazamaji, unayo fursa pia kupata matangazo haya moja kwa moja kupitia simu yako ya kiganjani kupitia app ya TBC Live. Tunapatikana pia kupitia Facebook TBC Habari, Instagram, YouTube na Twitter kwa TBC Online. Karibu moja kwa moja tuanze na habari za kitaifa, tuanzie huko mkoani Tanga. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo Martin Shigela ameamuru kukamatwa kwa aliyekuwa mkurugenzi wa Katani Limited ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF Salum Shamte.
Akizungumza na wanahabari, Shigela amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya kuonekana kuna ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 54. Taarifa zaidi na Betha Mwambela kutoka Tanga.
Kupokea ripoti iliyoundwa na Wizara ya Fedha na Mipango kufuatia malalamiko ya kampuni ya Katani Limited na wakulima wa mkoa wa Tanga kikazaa haya.
Tuje na hesabu ya aina gani? Njoo na hesabu yako ya miaka 19, uliwalipa ngapi wakulima? RPC, TAKUKURU au ni halali yenu kuanzia leo.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga Martin Shigela ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kikao hicho, na hapa anaeleza sababu za kukamatwa kwa aliyekuwa mkurugenzi wa Katani Limited Salum Shamte na wenzake wanne.
Kwa maana mkopo pamoja na riba inafikia karibia bilioni 54. Kwa hiyo nimeona yako mambo mengi ya katikati hapa yamefanyika ambayo yana jinai ndani yake. Nimeshaelekeza kamanda wa TAKUKURU mkoa na RPC waweze kuwachukua wale wote waliohusika na kasia hii ili waende kuhakikisha fedha za wakulima, fedha za NSSF, lakini pia fedha za ushirika na wale wanakulima wanaodaiwa na wenyewe fedha za Katani ziweze kupatikana kwa wakati. Niwashukuru sana wakulima kwa uvumilivu, wamekuwa wavumilivu sana, wameteseka sana kwa kipindi chote hiki, lakini wamekuwa na moyo wa subira katika kuhakikisha jambo hili tunalifikisha kwa njia za kistaarabu.
Kisha nikapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wakulima waliohudhuria mkutano huo na pia wenye madai ya fedha katika kampuni ya Katani Limited.
Na hakika imeonyesha kabisa kwamba sisi wanyonge wa Mwelia, Magoma, nani Magunga na Hale, yani tumekuwa na faraja kubwa sana kwa
Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa utaratibu wake na serikali yote kwa pamoja tunashukuru. Na saizi wakulima kwa sababu wanaisha na kampuni tunapata hela ya kutosha kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana, maamuzi haya ni sahihi kabisa.
Sisi kama wakulima tumewapokea kwa mikono miwili kwa sababu moja tu, haya matatizo, changamoto ambazo tumekuwa nazo na kampuni ya Katani ni miaka 19.
Katika fedha hizo bilioni 54, bilioni 29 ni fedha za wakulima wa mkonge na fedha zilizobaki ni fedha za michango ya wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF, na waliokamatwa ni Salum Juma Shamte miaka 68, Fadhili Omari Mhina miaka 53, Juma Salum Shamte miaka 43, Fatma Riami Diwani miaka 66 na Theodora Mtegeta miaka 60. Betha Mwambela, TBC Tanga.
Na moja kwa moja tuelekee kule mkoani Lindi ambako taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo imewakamata viongozi takriban 50 wa vyama vya msingi vya ushirika 13 kwa tuhuma za kutolipa fedha za wakulima.
Akizungumza na vyombo vya habari katika ofisi ya TAKUKURU mjini Lindi, naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli alilotoa hivi karibuni baada ya viongozi hao kushindwa kuwalipa wakulima fedha za malipo ya ufuta. Kutoka mkoani Lindi tuungane na Asheri Chilewa kwa taarifa kamili.
Wananchi wa mjini Ruangwa, Rais John Magufuli alitoa agizo kwa TAKUKURU kuwakamata viongozi wote wa ushirika ambao hawajalipa fedha za wakulima. Agizo hilo limekwisha kuanza kutekelezwa.
Tayari TAKUKURU imefanikiwa kuwakamata viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika, yani AMCOS, vifuatavyo. Moja, Milindimo AMCOS. Chama hiki kinadaiwa kiasi cha Tanzania shilingi milioni 90,711,350. AMCOS nyingine ambayo tumefanikiwa kuwakamata kuwanasa ni chama cha Mtunao AMCOS. Chama hiki kinadaiwa kiasi cha Tanzania shilingi milioni 73,715,660. AMCOS ya tatu ni ya Kipelele AMCOS. Chama hiki kinadaiwa kiasi cha Tanzania shilingi milioni 57,257,280.
Katika vyama hivyo 13, Brigedia Jenerali Mbungo anataja jumla ya fedha zilizorejeshwa na zinazotakiwa kurejeshwa kuwa ni shilingi milioni 486,869,982, huku akitoa rai kuwa zoezi la kufuatilia fedha katika vyama vya ushirika ni endelevu.
TAKUKURU haina utani tena katika utekelezaji wa maelekezo haya. Viongozi wote wa vyama vya ushirika vinavyodaiwa na wakulima viwalipe wakulima hao haraka inavyowezekana.
Wakati huo huo, TAKUKURU mkoa wa Lindi inawashikilia watumishi wawili wa halmashauri kwa tuhuma za ubadhirifu kwenye mradi wa ujenzi katika hospitali ya mkoa wa Lindi ya Sokoine.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Lindi inawashikilia ndugu George Clemens Olomi, mhasibu wa hospitali ya mkoa wa Lindi, na ndugu Zebedayo Selemani ambaye ni mhandisi msaidizi wa halmashauri ya wilaya ya Lindi kwa makosa ya ubadhirifu wa fedha za mradi wa ujenzi wa wodi ya watoto na choo cha wagonjwa na maabara. Wanatuhumiwa kuandaa nyaraka za malipo hewa na kufanya malipo yanayozidi kiwango kilichoainishwa kwenye mikataba iliyoingiwa na wazabuni mbalimbali. Uchunguzi wa tuhuma hii unaendelea.
Brigedia Jenerali Mbungo amewataka wakulima wote nchini ambao mazao yao yanauzwa kupitia vyama vya ushirika kutoa ushirikiano kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuhusu vitendo vyote vinavyofanana na ubadhirifu wa namna hii. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.
Mwanasheria mkuu wa serikali Adelardus Kilangi amesema taarifa zilizoandikwa katika baadhi ya vyombo vya habari zikitaja serikali ya Tanzania kushitakiwa na kutakiwa kuilipa benki ya Standard Chartered ya Hong Kong dola za Marekani milioni 185 haziakisi ukweli halisi wa hukumu iliyotolewa na Baraza la Kimataifa la Migogoro ya Biashara ICSID. Tujiunge na studio zetu za Kanda Kati Dodoma kwa taarifa zaidi.
TBC Dodoma, tukipita moja kwa moja na mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Kilangi kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya migogoro. Profesa, kwanza tulitaka kujua katika hili ambalo limekuja la IPTL, serikali ya Tanzania imewahi kukopa kwa Standard Chartered Bank Hong Kong?
Bwana Marini, kuhusiana na hii project ya IPTL, serikali ya Tanzania haijawahi kukopa kutoka benki ya Standard Chartered ya Hong Kong, lakini waliokopa ilikuwa ni IPTL yenyewe, na labda niseme ndani ya IPTL kulikuwa na kampuni mbili ambayo ni VIP Engineering pamoja na MECMA. Hawa ndio waliokwenda kukopa na walikopeshwa na mabenki manne ya Malaysia ambayo yaliwakopesha jumla ya dola milioni 105. Kwa hiyo waliokopa Kuhusiana na hii project ya IPTL sio serikali ya Tanzania ila ni IPTL.
Sasa picha ya shauri lenyewe ambayo pia imeripotiwa ni kwamba serikali ya Tanzania inadaiwa dala milioni 185 nukta kadhaa. Hii imetoka wapi?
Ni kweli hii inaibua maswali kwamba kama aliyekopa ni IPTL kwenye yale mabenki ya Malaysia, serikali ya Tanzania inaingia pale namna gani? Na hapa nitaeleza. Kama nilivyosema, IPTL ndiye aliyekopa kwenye yale mabenki manne ya Malaysia. Lakini kukatokea mabadiliko ya kimuundo na kikatokea taasisi inaitwa Danaharta kule Malaysia. Na ile taasisi kule Malaysia ndio ikarithi haya madeni yote yaliyokuwa yanashikiliwa na hayo mabenki manne likiwemo deni la IPTL. Lakini Danaharta nayo baada ya muda fulani, kwa sababu ya mdororo wa kiuchumi, ikabidi nayo iwe liquidated. Na basi kila kitu walichokuwa wanakishikilia kikawekwa kwenye soko, kikapigwa mnada. Ndipo hapo alipotokea Standard Chartered Bank Hong Kong, akaenda kununua kila kitu kilichokuwa kinashikiliwa na Danaharta likiwemo deni la IPTL. Sasa baada ya kulinunua lile deni, alikuwa na njia mbili ya kuweza kupata fedha zake aweze kulipwa, kwa sababu hata hapo nyuma IPTL alikuwa hajamaliza kulipa deni lote, kulikuwa na sehemu imesalia, lakini sasa amelinunua deni na anahitaji kulipwa. Alikuwa na njia mbili. Njia ya kwanza, ama alipwe moja kwa moja, au njia ya pili aingie katika uendeshaji wa IPTL, halafu kutokana na malipo ambayo IPTL inalipwa na TANESCO aweze kurudisha deni lake. Lakini hapa tunaona jambo kubwa na la msingi kwamba kuna deni linalotakiwa kulipwa. Sasa hayo yakiendelea kufanyika, kukaibuka kampuni inaitwa PAP, Pan African Power ya Bwana Harbinder Sethi Singh, ambayo ilisema yenyewe inakuja kununua share katika kampuni ya IPTL zilizokuwa zinashikiliwa na ile kampuni ya MECMA.
Umesema jambo zuri sana Attorney General wa serikali. Umemtaja Harbinder Sethi. Kama rekodi ziko sahihi zaidi, kama tarehe 10 mwezi huu wa Oktoba aliandika barua ya kuomba radhi na kupita katika dirisha la Mheshimiwa Rais la misamaha kuomba radhi kuhusu mambo ya uhujumu uchumi. Changanya na hilo na hukumu ya shauri yenyewe iliyoripotiwa, nini msimamo wa serikali sasa?
Labda nianze kwa kurudi nyuma kidogo kusema kwamba hawa Pan African Power walipochukua umiliki wa IPTL walikataa kuitambua Standard Chartered Bank Hong Kong kwamba ndio mrithi wa mkopeshaji, lakini pia wakakataa kulipa ile sehemu ya deni iliyokuwa imebaki. Sasa hawa Standard Chartered Bank Hong Kong wakasema itabidi wakatumie ile guarantee, sijui kwa Kiswahili tunaweza kusemaje hapo, guarantee iliyokuwa imewekwa na serikali kwamba hawa Standard Chartered Bank lazima walipwe. Sasa hii ndio imetokea na mahakama imetoa hukumu yake. Msimamo wa serikali ni kwamba hizi fedha ambazo mahakama imezitaja ni lazima zilipwe na hawa IPTL kwa sababu kimsingi toka mwanzo ndio walikuwa wazilipe. Ameandika barua akisema anataka kukiri. Nafikiri sasa itakuwa ni lazima akili katika mwelekeo wa kulipa hii dola milioni 185 iliyoelezwa katika hukumu ya mahakama hii, na serikali haiwezi kutoa hata shilingi moja katika kesi hii.
Naam, ulikuwa ukiangalia TBC Dodoma na endelea kuangalia taarifa ya habari. Tulikuwa tukipita hapa na mwanasheria mkuu wa serikali kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya ulimwengu ya migogoro ambayo mapema iliripotiwa kwamba inaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulipa kiasi cha dola milioni 185 kwa wahusika katika sakata zima la kampuni ya IPTL. Fedha hizo zilikuwa zilipwe kwa Hong Kong Standard Chartered. Hii ilikuwa ni TBC Dodoma, kwenu Dar es Salaam.
Naam, shukran Marin Hassan Marin kutoka Dar es Salaam kwa ufafanuzi huo uliotolewa na mwanasheria mkuu wa serikali. Tuendelee na taarifa yetu ya habari. Baadhi ya wananchi wanaotumia mto Mzinga unaounganisha mikoa ya Pwani na Dar es Salaam wameiomba serikali kuwajengea daraja katika mto huo ili kuondokana na adha ya usafiri wa kivuko wanaopata kwa sasa.
Wakizungumza na mwandishi wa TBC, wananchi hao wamesema wanalazimika kutumia usafiri wa kienyeji kuvuka, jambo ambalo linahatarisha usalama wao. Tujiunge na mwandishi wetu Zaitun Hamis kwa taarifa kamili.
Kutoka wilaya ya Mkuranga wakiwa wanaelekea katika wilaya ya Temeke katika jiji la Dar es Salaam. Hiki ndo kivuko ambacho wanakitumia kutokana na kukosekana kwa daraja katika eneo hili. Baadhi ya wananchi hapa wanapata adha, hasa wanafunzi ambao wanatoka upande mmoja kwenda shule upande mwingine. Katika kivuko hiki pia ninaye mwanamama hapa ambaye ana ombi kwa serikali baada ya kuwa na adha hii kwa muda mrefu.
Watoto asubuhi wanateseka kukaa foleni kusubiri haya maboti ili wapakie, kwa sababu wanakuwa ni wengi mno kiasi kwamba wanachelewa hadi kwenda shule kusubiria haya madude wayabebe wapeleke ng'ambo.
Watusaidie kutujengea daraja hapa ili hawa watu waachane na hii adha. Ni shida kubwa sana kiuchumi, kimaendeleo vile vile.
Kwamba serikali tuangalie kwa jicho kubwa kabisa kutujengea daraja sisi wananchi wa Tanzania kama wao.
Kwa matatizo haya tuliyokuwa hapa, tunaomba watufanyie uwezekano, kwa sababu bajeti tukiangalia kwa serikali tu ya kitongoji au ya kijiji au halmashauri, sidhani kama inaweza ikatekeleza mradi kwa wakati.
Pamoja na kuwepo kwa kivuko hiki cha kienyeji kilichotengenezwa kwa madumu ya maji na kuwavusha wakati wa mvua, wameelezea hatari katika eneo hili.
Haya madumu sio kwamba ni uhakika zaidi wa maisha ya binadamu, hapana, ila tu lazima tufanye hivyo.
Jana nimepata shida sana, mwanangu alikuwa mjamzito, kumpeleka hospitali usafiri shida, hatuna njia wala nini, tumepita kwenye mimaji.
Omar Kambangwa ni mwenyekiti wa kitongoji cha Utunge Mwango na hapa anaeleza jitihada mbalimbali walizofanya kujenga daraja katika eneo hili na hatua walizofikia.
Tulikuwa tuna mpango wa kuweka zege juu ili tuweze kupita na pikipiki, kwa sababu mgonjwa kama mgonjwa hata akiumwa inatakiwa abebwe. Sasa pale katika nguzo kama yale kwa kuning'inia itakuwa ngumu kubebwa.
Popote kunapokuwa na changamoto, baadhi ya watu wanazigeuza changamoto kuwa fursa. Baadhi ya vijana waliotengeneza kivuko hiki wanapata kipato kutokana na kazi ya kuwavusha wananchi kutoka katika eneo moja kwenda katika eneo jingine.
Na hii ndo tufanye kama vile ajira ya muda mfupi. Pale maji yatapojaa tunakuwa tuko hapa, maji yatapopungua tunakuwa kwenye kazi zingine. Sio kwamba ajira, na vile vile pia tunaumia. Kama jana tumegombana na bonge la joka jana usiku.
Wakati huu ambao TMA, mamlaka ya hali ya hewa nchini, imetoa tahadhari katika tarehe 17 mpaka 18 mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga, lakini kule visiwani Unguja kunatarajiwa kuwa na mvua. Hivyo eneo hili linatarajiwa pia maji kuongezeka hadi kufika katika maeneo ya kule juu. Kutoka katika eneo la Mkuranga mkoani Pwani, Zaitun Hamisi, TBC.
Naam, hayo ni ya Mkuranga pale mkoani Pwani. Turejee tena mkoani Lindi ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Mtama katika mkoa wa Lindi Warioba Gunze na mkurugenzi wa umwagiliaji wa kanda ya kusini Mhandisi Mdeme wafike ofisini kwake jijini Dar es Salaam kesho asubuhi na taarifa kuhusu mradi wa skimu ya umwagiliaji wa Narunyu. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wakati akikagua mradi wa skimu hiyo ya umwagiliaji na kupata malalamiko juu ya kusuasua kwa mradi huo tangu mwaka 2017 na pia kutaka maelezo ya shilingi milioni 240 za mradi huo zilizobakia.
Wapi? Na mimi nimetoa taarifa toka jana kwamba anakuja hapa.
Na wamepata taarifa mheshimiwa.
Na umewaona Lindi?
Lindi walikuja.
Hapa hawapo.
Hapa hawapo. Lindi walikuwepo.
Wao walitegemea mimi niwakuta wapi? Lindi mjini.
Hapa walikuwa Lindi walikuwepo na hata mkurugenzi wa halmashauri ameongea nao.
Sasa mmoja kati ya miradi ni huu ambao kwa muda mrefu hawafanyi kazi. Nimepokea maelezo ya mwenyekiti wa wanajumuiya wanaolima hapa kwenye mradi. Ameeleza changamoto zilizotokea, lakini hata fedha iliyoletwa hapa milioni 788 ambayo mpaka leo hakuna kazi yote iliyofanywa. Lakini kati ya fedha hiyo iliyobaki leo ni milioni 246 na yenyewe haipo. Sasa hili linahitaji ufuatiliaji. Nilitarajia nimkute mkurugenzi Nimkuta afisa umwagiliaji wa wilaya lakini pia wa kanda hawajaja hapa. Nimeagiza mkuu wa wilaya awatafute kwa simu popote walipo, mkurugenzi wa halmashauri, mwagiliaji wa wilaya nao wa kanda, wote wanifuate airport, na wakinikosa pale airport wanifuate Dar es Salaam. Kesho wanikute Dar es Salaam, vinginevyo utakutoa maamuzi mengine. Wanajua kwamba nakuja, watakiwa waje kutoa taarifa kwangu, lakini hawajaja. Kwa hatuwezi kuacha watumishi wazembe wa kiasi hicho.
Na baadhi ya wanaushirika waliokuwepo katika ziara hiyo, Waziri Mkuu amesema mradi huo unaotiririsha maji ni muhimu kwa wakazi wa eneo hilo, hususan katika shughuli za kilimo. Awali, mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga amemweleza Waziri Mkuu kwamba amebaini mradi huo ulitengewa shilingi milioni 788, ambapo mkandarasi wa kwanza Chess Investment Company alilipwa shilingi milioni 121 na kushindwa kazi, huku pia mkandarasi wa pili ambaye ni D&L naye alilipwa zaidi ya shilingi milioni 400 na kushindwa kumaliza kazi katika mradi huo.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 11.9 kwa ajili ya utoaji wa huduma ya chanjo kwa magonjwa ya surua na rubela kwa watoto takriban milioni 8 nchi nzima.
Waziri Ummy amesema hayo katika uzinduzi wa kampeni ya chanjo ya surua na rubela kitaifa mkoani Morogoro na kutoa wito kwa wananchi wote kujitokeza kuwapeleka watoto wenye umri kuanzia miezi 9 hadi miaka 5 katika vituo vyote vya afya. Taarifa ya Praxeda Mtani kutoka Morogoro inasomwa studio.
Ni uzinduzi wa utoaji wa chanjo kwa magonjwa ya surua na rubela kwa watoto walio na umri wa miezi 9 hadi miaka 5 unaozinduliwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu kitaifa mkoani Morogoro.
Kampeni za chanjo ni mkakati muafaka wa kuongeza kinga na kutokomeza magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Sote ni mashahidi kwamba siku hizi hatuna wodi za wagonjwa wa surua tena, wala wagonjwa wa kupooza na polio hawapo, na kuhara kwa watoto kumepungua kwa kiasi kikubwa.
Aidha, Waziri Ummy ametoa wito kwa wadau kushirikiana na serikali kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa.
Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, wanahabari, jamii, viongozi wa madhehebu ya kidini, hakikisheni mnapeleka habari kwa jamii kuhusu chanjo. Ninawaomba sana wanahabari, muelimishe jamii umuhimu wa kupeleka watoto walengwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kupata chanjo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Sanare amesema serikali ya mkoa huo imejipanga kikamilifu kuhakikisha malengo ya serikali yanafikiwa katika zoezi hilo, huku mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari na mkurugenzi wa afya kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Ntuli Kapologwe wakielezea umuhimu wa chanjo hiyo.
Mkoa umejipanga vizuri kuratibu zoezi hili kwa kuhakikisha kuwa kila mtoto mwenye umri lengwa anapata chanjo. Kuna timu 317 kwa mkoa mzima zitakazohusika katika zoezi hili.
Lengo kuu la uzinduzi huu ni kuhamasisha na kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kushiriki kampeni ambayo ni kampeni shirikishi ya chanjo ya surua na rubela ili kuokoa maisha ya mtu mmoja mmoja.
Ofisi ya Rais TAMISEMI imeweza kufanya uratibu wa kuhakikisha kwamba vifaa pamoja na nyenzo mbalimbali zinapatikana katika vituo ambavyo vitahusika katika utoaji wa chanjo.
Uzinduzi huo wa utoaji wa chanjo kwa magonjwa ya surua na rubela kwa watoto walio na umri wa miezi 9 hadi miaka 5 ulihudhuriwa na wadau mbalimbali wakiwemo wawakilishi kutoka mashirika ya kimataifa ya UNICEF na WHO. Ana Mwasioke, TBC.
Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amesema chama hicho na serikali yake vitaendelea kuiwezesha mahakama ikiwemo ujenzi wa miundombinu yake na nyenzo za kazi. Polepole amesema hayo baada ya kukagua miradi ya kimaendeleo mkoa wa Kigoma katika manispaa ya Kigoma Ujiji, ikiwemo ujenzi wa jengo la mahakama ya Tanzania ambalo limekamilika na litaanza kutumika hivi karibuni.
Na maelekezo yake ni kuhakikisha ya kwamba haki za watu wetu zinatolewa kwa haraka zaidi pasina kucheleweshwa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaamini haki ambayo imecheleweshwa ni sawasawa na haki ambayo haijatolewa kabisa. Kwa katika kanda hii ya magharibi na hasa kwa mahususi katika mkoa huu wa Kigoma, tunajenga jengo hili kubwa kabisa la mahakama ambalo litaweka majaji kadhaa ambao watakuwa na kazi ya kufanyia kazi mashauri yote yaliyofika kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania na Mahakama ya Rufaa.
Gua kazi inayoendelea Kigoma Ujiji ya utandikaji wa mabomba na usambazaji wa maji katika magati yaliyo katika makazi ya wananchi pembezoni mwa mji wa Kigoma Ujiji, ikiwa ni sehemu ya kukamilisha mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Tanganyika.
SUA tulimfukuza mbali mjenzi wa mwanzo. Tumeweka sasa kazi hii inasimamiwa moja kwa moja na Wizara ya Maji, na tumeweka mkandarasi mwingine ambaye sasa anachapa kazi kwa haraka, na serikali ya CCM chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, chuma cha pua, treni ya umeme hapana chezea, drip line na Bombardier. Na wapinzani wakimuona wanatetemeka. Ametoa shilingi milioni 600 kwa ajili ya kusambaza na kuweka mtandao wa maji.
Polepole anaendelea na ziara yake mkoani Kigoma ambapo atahitimisha kwa kutoa darasa la itikadi na siasa ya ujamaa na kujitegemea kwa viongozi wa chama na serikali katika mkoa wa Kigoma.
Na katibu mkuu ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Joseph Nyamhanga amesema zoezi la uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa limefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 80 na kuwataka wananchi kujitokeza kwa wingi Novemba 24 mwaka huu kupiga kura. Nyamhanga amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitembelea baadhi ya wilaya kukagua zoezi hilo la uandikishaji wananchi katika daftari la orodha ya mpiga kura katika siku ya mwisho ya zoezi hilo.
Nzima zoezi hili limefanyika kwa ufanisi mkubwa sana, uandikishaji kwa nchi nzima, kwa sababu mpaka kufikia jana tulikuwa tumeshaandikishwa watu milioni 18.2 kulinganisha na malengo ya watu milioni 22.9, na idadi hiyo itaongezeka kwa uandikishaji ambao umefanyika leo siku ya mwisho. Kwa hiyo zoezi la uandikishaji wa wapiga kura limefanyika kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza wote walioshiriki katika zoezi hili, na tutaendelea kusimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba hatua zinazofuata zikiwepo za hatua za kuteua wagombea na kampeni mpaka uchaguzi wenyewe wa serikali za mitaa ambao mpango kufanyika tarehe 24 Novemba 2019 unafanyika vizuri na kwa amani.
Ya wasimamizi wa uchaguzi katika jiji la Dar es Salaam wamesema zoezi la uandikishaji limekwenda vizuri licha ya kuwepo kwa changamoto ya mvua.
Kulikuwa na mvua ambayo iliingilia kati, lakini hiyo haikuathiri baadaye.